Kwa wilaya Kiteto, Mbaraka Alhaji Batenga amewataka vijana waliopata nafasi kufanya kazi ya kukusanya taarifa za anwani za makazi kufanya kazi hiyo kwa uadilifu, kwani kufanya hivyo kutasaidia taifa kupata taarifa za uhakika.
Sasa tunataka kwenda kwa utaratibu wa barua na mawasiliano yetu kushuka mpaka kufika kwenye namba. Kwa mfano, ukiwa na barua ije mpaka ikufikie kwenye mlango wako. Hii ni pamoja na mambo mengine, kwa sababu makusudio sio hayo tu, yako makusudio mengi.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kiteto Papa Kinyikai akimkaribisha kaimu katibu tawala wa wilaya Kiteto Fadhil Alexander anasema zoezi hilo ni muhimu, hivyo kuna kila sababu ya aliyepata nafasi hiyo kufanya kazi hiyo kwa makini.
Lakini kwa jinsi ulivyowapa maelekezo na kwa sababu na mimi nilikuwa naangalia kwenye nyuso zao, walikuwa wanakufuatilia sana, lakini wamepata pia mafunzo na wataapa, nafikiri watakuwa wameona jinsi ambavyo hili zoezi liko serious.
Mwende na baraka ya neno lake kama mkuu kabisa wa masuala yanayohusu utawala na kila kitu ambacho kiko ndani ya wilaya hii. Kwa mnapokwenda kule, mwende mkijua nyuma yenu kuna neno zito la Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, kwa maana ya kwamba yale wataalamu ambao wameamini ninyi kama mfanye shughuli hii, basi na yeye pia anakuja kutia baraka na neno lake. Mkuu wa wilaya, hawa ni vijana lakini pia na wataalamu kama walivyotambulishwa, basi nikukaribisha sasa ili kusudi uweze kusema nao yale ambayo umepanga. Karibu sana.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga akiongea na watumishi hao anasema zoezi hilo linahitaji usiri mkubwa, kwani taarifa hizo ndizo zitakazotumika kutambulisha makazi ya watu na pia zitasaidia taifa kwa namna moja ama nyingine.
Mliopata nafasi hii mjue kwamba haikutokea tu, mjue kwamba mmechujwa kutoka katika idadi ya watu wangapi, na si kwamba ninyi ndio mlikuwa na sifa peke yenu. Hapana, sifa za mwanzo kabisa za jumla watu 1509 walikuwa nazo. Sasa ndio inapokuja, na si kwamba walikwenda mara moja wakafika kwenye 146. Hapana, wanakwenda awamu ya kwanza unapata bado, unapata watu kama 900, ngoma bado mbichi. Mnapita tena kwenye chekecheo unapata 500, bado unashuka mpaka kuja kufika kwenye hii idadi. Alikuwa jambo dogo. Kwa hiyo ninyi mliopata nafasi hii mjue kwamba kwanza mna kazi kubwa sana mbele yenu. Ni nafasi mlioipata kwa struggle kubwa sana, lakini dhima mlionayo ni kuitendea nafasi hii haki. Tunaelewana? Muitendee hii nafasi haki ili uthibitishe kwamba tulikuwa na haki ya kukuchukua kutoka kwenye hawa watu 1363 tuliowaacha. Itupe sisi tija kwamba kweli tulikuwa na sababu ya kukuchukua na kuwaacha wengine.
Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Kiteto Boniface Lihamwike amewapisha watendakazi hiyo kama anavyoeleza.
Pisha wakusanyaji wa taarifa za makazi kutokana na umuhimu wa zoezi lenyewe. Linataka kiapo, ni kazi ya serikali. Kutokana na umuhimu na uzito wake, ni lazima watendakazi wake waape, sio tu kwa sababu ni sheria inataka, lakini pia na wao watakiwa wajue kwamba kazi wanayokwenda kuifanya ni kazi nzito na ni muhimu sana kwa taifa hili.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Dira ya Leo.